Ya, naitwa Rasta Mbegu, peace of mind, clear mind, nafsi huru. Ya, ni mwendelezo wa kuendelea kuiongelea furaha. Ya, tunaendelea kuiongelea furaha katika njia nyingine tofauti. Kuna msemo mmoja hivi nakumbuka, inasema watu wanaishi vile wanavyoishi sio kwa sababu wanapenda. Unaona, ni watu wanaishi jinsi wanavyoishi, watu wanaishi vile wanavyoishi sio kwa sababu wanapenda, ila kwa sababu ndio namna pekee ya kuishi wanayoijua na waliofundishwa. Tukiangalia hili neno kiundani zaidi, utakuja kuona kwamba mtunzi wa hili neno anatuonyesha kwamba binadamu wanaishi vile wanavyoishi sio kwa sababu wanapenda. Yaani wewe unayesema kwamba ndafurahi ndoto yangu kisha timia, unaishi hivyo sio kwa sababu unapenda. Unaishi hivyo kwa sababu ndio njia pekee unayoijua wewe ya furaha. Sasa leo tunataka tukupe changamoto au mtazamo mwingine kuhusu happiness, kuhusu furaha. Unaonaje kama ukiweza kuitawala furaha pasipo kitu chochote? Yaani ukaweza kuwa mwenye furaha hata kama ndoto yako haijatimia. Ukaweza kuwa mwenye furaha hata kama upo jela. Ukaweza kuwa mwenye furaha hata kama unaishi kwenye ndoa hauna mtoto. Ukaweza kuwa mwenye furaha hata kama unaishi bila kuwa na pesa. Najua kawaida ya binadamu, furaha yake ameiweka nyuma ndoto, nyuma matukio, kwenye watu. Lakini furaha ya kweli inatokana na we mwenyewe. Furaha ya kweli ni pale utakapoweza kuitawala furaha pasipo kufanyiwa kitu chochote au pasipo kufanya kitu chochote. Just kujielewa na kujua kwamba nguvu ya kuweza kunifanya mimi niwe na furaha ipo ndani mwangu. Kwa nini hiyo nguvu unaitoa unawapa watu wengine waimiliki? Kwa sababu unaposema mimi nitakuwa na furaha nikishampata yule mtoto mzuri, inamaanisha nini hapo ndugu yangu? Inamaanisha nguvu ya furaha yako umeiweka kwa mtu mwingine. Sasa kama yule mtu akiamua asikupi furaha unayoitaka, au huyo mtu akiamua aende kumfurahisha mtu mwingine akuache wewe, hiyo ni furaha kaka ambayo hautaweza kuitawala. Ni furaha ambayo hautaweza kuitawala. Sasa cha msingi tunatakiwa tuelewe ni kwa nini tunakosa furaha. Tunakosa furaha kwa sababu akili yetu ipo nje. Akili yetu ipo nje, furaha yetu tumeiweka nje. Sasa katika maisha vitu ambavyo vipo nje huwezi kuvicontrol. Huwezi kuniambia kama haya unasema kwamba ukiwa na hela ndio utakuwa mwenye furaha. Hautaniambia kama ulimwengu kila siku wewe itakupa hela, kila siku miaka yote wewe utakuwa na hela. Yaani ushaniambia kwamba kuna siku ambazo utakosa furaha. Kuna story moja hivi ilikuwa ya kijana mmoja alikuwa ameenda kumeditate katika center fulani hivi. Alikuwa ameenda kufanya tahajudi. Alipofika pale akakuta wale mamasta wamevaa tu mavitenge mavikoi fulani hivi. Sasa yeye akawa anajiuliza, hawa watu wanavaa hivi kipindi cha jua, je, kipindi cha baridi inakuwaje? Yule mtu ilibidi aende kumuuliza master mmoja wa tahajudi pale, akamwambia, mimi naona mnavaa hivyo vitenge hizo, unaona kama manani fulani za kiasili asili walikuwa wanavaa, mimi naona mnavaa hivyo vitu, je, itakuwaje kipindi cha baridi? Unajua jibu yule master aliyomjibu yule kijana, alimwambia kipindi cha jua tunakuwa jua na kipindi cha baridi tunakuwa baridi.
Hiyo jibu ina maana kubwa sana katika maisha yetu, kwa sababu huwezi kuwa mwenye furaha kama kipindi cha jua unakuwa jua, kipindi cha baridi unataka kuendelea kuwa jua. Huwezi kuwa mwenye furaha. Yaani huwezi kuwa mwenye furaha kama utaniambia kipindi cha riziki ndafurahi, kipindi cha matatizo sitafurahi. Hauwezi kuwa mwenye furaha. Furaha yako itakuwa ina sheki. Sasa tunataka furaha ambayo haisheki kwa kitu chochote kile, furaha ambayo tutaitengenezea misingi imara, furaha ambayo itaweza kusimama, furaha ambayo itayumbishwa na kitu chochote. Kwa sababu kaka, ni upuuzi, au dadangu au mamangu au babangu, ni upuuzi mkubwa furaha yako inapotawaliwa na mtu. Mtu anapoamua kukupa furaha anakupa, mtu anapoamua kuichukua anaichukua. Sasa yule master alivyomwambia yule kijana, kipindi cha jua natakiwa uwe jua na kipindi cha baridi natakiwa uwe baridi, alikuwa na ujumbe mkubwa sana. Ndio hapo tunapokuja kushukuru kwa kila jambo, kwa sababu unapoisoma furaha au unapotaka kuwa mwenye furaha, kujitengenezea furaha mwenyewe, inatakiwa uwe na uwezo wa kushukuru kwa kila jambo, uwe na uwezo wa kukubaliana na kila kitu. Ndio kile alichoambiwa yule kijana, kipindi cha jua uwe jua, kipindi cha baridi uwe baridi. Yaani ukiwa na uwezo wa kukubali kipindi cha jua kuwa jua, kipindi cha baridi kuwa baridi, hakuna tena kitu kingine ambacho kitaweza kukuletea hofu. Wala hutakaa tena kuanza kufikiria kesho itakuwaje, kesho itakuwaje. Hapana, kwa sababu una uwezo wa kukubaliana na kila kitu ambacho kinatokea. Sasa ili ufike hapo ni maamuzi binafsi, kwa sababu furaha sio matokeo, furaha ni maamuzi. Nataka kuwa mwenye furaha na unakuwa mwenye furaha, kwa sababu unaponiambia kwamba unakosa furaha kwa sababu umeachwa, unaponiambia unakosa furaha kwa sababu hauna hela, kuna kitu kimoja ambacho unakikosa hapo: nguvu ya kukubaliana na kila kitu. Unakosa nguvu ya kukubaliana na kila kitu kinachotokea katika maisha yako. Unapokuwa na nguvu ya kukubaliana na kitu kimoja kinapotokea katika maisha yako, ni udhaifu tunajitengenezea. Na sijui ni nani alitufundisha sisi wanadamu ya kwamba inatakiwa tu tufurahi tu pale kwenye matatizo. Kuna stori ya Ayubu, nadhani wote tunajua stori ya Ayubu, changamoto alizokutana nazo. Alikuwa ni mcha Mungu, lakini alipitia changamoto mpaka mke wake sasa anaona huyo Mungu achana naye, achana naye, huyo Mungu hafai tena, achana naye. Lakini yeye alimwambia mke wake, unataka kwa Mungu tupate tu mema, tusipate mabaya. Unataka kwa Mungu tupate mema, tusipate mabaya. Yaani mwanadamu ana kitu kinaitwa fixed mind, akili mgando. Mke wa Ayubu alikuwa anajua tu kwa Mungu ni kupata mazuri. Kumbe Ayubu alikuwa na upeo na uelewa mkubwa kuonyesha kwamba sio mazuri tu, sio kile tu ulichokitafsiri wewe ni kizuri ndio kizuri. Hapana, hata ubaya kuna uzuri ndani yake. Ni kitu hatari sana. Huwa nafurahi sana napoona furaha yetu tumeiweka nyuma ya vitu, furaha yetu inachukuliwa na watu, furaha yetu inachezewa chezewa chezewa. Yani inatakiwa tujifunze kitu kimoja, kabla hujatoweka katika ulimwengu huu, uwe ushaweza kuitengeneza furaha mwenyewe, uwe ushaweza kuwa na mamlaka ya kuifanya furaha kuwa sehemu ya maisha yako, kwa sababu furaha ni wewe, furaha ni mimi, furaha ni sisi. Furaha sio vile vitu ambavyo tunavyoviongelea, ile sio furaha. Ile ni tafsiri ya furaha kutokana na akili ya binadamu, na akili ya binadamu Ni mawazo na maisha ulioishi. Jifunze kuitengenezea furaha misingi imara ili isipotei kirahisi. Ndio anasema watu wanaishi vile wanavyoishi sio kwa sababu wanapenda, ila kwa sababu ndio namna pekee ya kuishi wanaoijua na waliofundishwa. Sasa nadhani hivi tunakuonesha njia nyingine ambayo ulikuwa huijui. Sasa tunatakiwa tuijue toka pamoja ili tuweze kuitengeneza dunia iwe sehemu salama. Gamsamida.